Wahasibu wawekwa rumande. Je, unajua wamewekwa rumande kwa kosa gani na ni wapi? Endelea kubaki na Kaskazini Mix, tuendelee kupa update zote zinazotokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini kumbuka full update hii iko ndani ya YouTube ya Kaskazini Mix. Usisahau kuitazama kupitia YouTube channel yetu. Sakata la wanachuo wa chuo cha ualimu Moshi limechukua taswira mpya baada ya mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya kukutana na wadau wote waliotajwa kuhusika katika upotevu wa fedha za ada za wanafunzi walizolipa lakini hazikuonekana katika akaunti ya chuo hicho. Hatua hiyo ni pamoja na kuwatia ndani wahasibu waliohusika katika mchakato ambao pesa hizo zilipitia. Wanachuo hao zaidi ya 400 waliandamana Jumatatu na kuziba barabara kushinikiza kulipwa fedha zao zaidi ya shilingi milioni 72 zilizolipwa kwa ajili ya ada kupitia wakala wanaojulikana kwa jina la ALCT and SACCOS tawi la Moshi, huku fedha zikiwa hazionekani kwenye akaunti ya chuo. Baada ya kuwasikiliza wanafunzi hao, uongozi wa chuo, uongozi wa benki ya CRDB Bank na kuwahoji wahasibu wa pande zote chuo hicho na LCT ND SACCOS, Sabaya amewapa nafasi wahusika wote kukutana na kupitia kumbukumbu za nakala zote ili kujiridhisha kiasi kamili cha fedha zilizopotea ili Alhamisi wiki hii pafikiwe mwafaka wa fedha za wanafunzi hao kurudishwa. Update hii imeandaliwa na Jackson Junior na inasoma kwako na mimi Muhidini Baraka. Asante sana kwa ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Shukrani pia kwamba unatutembelea kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la Kaskazini Mix. Habari njema kwa mtazamaji ni kwamba sasa hivi tuna website yetu inayokwenda kwa jina la kaskazinimix.com. Unaweza kutembea pale kwa ajili ya kuweza kupata habari zote za ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kaskazini Mix, still we get you busy, usisepe.